Amen. Sasa nataka ufungue Biblia yako na daftari lako na peni yako. Hallelujah. Amen. Nitasoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya pili. Wakorinto wa pili sura ya pili. Nitasoma mstari wa 10 na wa 11. Fungua kitabu cha Wakorinto sura Wakorinto wa pili sura ya pili. Nitasoma mstari wa 10 na wa 11. Mmefika? Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 10 na wa 11. Mmefika? Kama mmefika sema amen. Biblia inasema, lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Shetani asije akapata kutushinda. Shetani asije akapata kutushinda. Kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Amen. Maandiko hapa yanaeleza, Paulo anaeleza vile ambavyo kama itampasa kusamehe atasamehe, si kwa ajili ya mtu aliye mbele yake tu, bali ni kwa ajili ya Kristo pia. Lakini kwa sababu ya kuto kumpa nafasi shetani ya kumshinda, kuto kumpa nafasi shetani ya kumshinda, kwa maana asije akashindwa, ama hatupaswi kuacha kuzijua hila za shetani. Haleluya. Hatupaswi kuacha kuzijua hila za shetani. Kwa hiyo anajaribu kueleza sababu. Anajaribu kueleza sababu, ndio maana anaanza kusema lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe, kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo. Anaeleza sababu za kusamehe, iwe ni kwa ajili ya mtu, lakini mbele ya maelekezo ya Kristo. Lakini lazima uangalie kwa habari ya kutokushindwa, kwa sababu hiyo shetani anatuangalia kwa fikra zake. Shetani anatuangalia kwa fikra zake, na ndio maana anasema tusiache kuzijua fikra za shetani. Tusiache kuzijua fikra za shetani. Haleluya. Tunaposoma maandiko, lengo kubwa ni kujua wazo la Mungu, fikra za Mungu na kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Tunaposoma neno, tunataka kujua wazo la Mungu, fikra za Mungu na makusudio ya Mungu juu ya maisha yetu. Ndio maana tunasoma maandiko. Tunasema Mungu amesema nini? Usiue, usizini, usiseme uongo, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe, samehe kwa ndugu yako hata akikukosa mara saba, si mara saba tu, hata mara saba 70, samehe. Ni wazo la Mungu. Kwa unapoenda kusamehe haimaanishi kwamba umeamua. Umeamua kumkubali na kulikubali wazo la Mungu. Kwa unapoenda kusamehe sio kwamba unapenda, ila kwa sababu Bwana amesema.
Ni wazo la Mungu, ni fikra za Mungu. Na ndio yeye anayekupa wazo, mtazamo wake juu yako. Anakuambia usiogope, usiogope. Ujapopita katika maji mengi hautagharikishwa, wala mwali wa moto hautakuteketeza. Kwa unapopita kwenye maji mengi, kinachokufanya upite ni wazo la Mungu juu ya usalama unapopita kwenye maji mengi. Huogopi kwa sababu Bwana amesema usiogope. Na kwa kuwa umemwamini Bwana na umemkiri Bwana, lazima upite kwa ujasiri kwa sababu unajua nguvu zake. Kwa wazo la Mungu linatuongoza katika maeneo mbalimbali. Na muda mwingine hata ukienda vibaya, unarudi kwenye wazo la Mungu, unaona hapa nimekosea, unarudi kwenye toba. Kinachokufanya uombe toba ni kwa sababu unajua umeenda kinyume na wazo la Mungu juu ya maisha yako, ndio unaenda kuomba toba. Na ndio maana anasema hakuna dhambi pasipo sheria. Yaani lazima kiwepo kitu kitakachokukataza, ukikifanya ndio dhambi, wazo la Mungu. Kwa Biblia yote hii asilimia kubwa sana imeeleza wazo la Mungu juu ya watu wake. Lakini katika Biblia hii hii maandiko yameeleza mpango wa shetani na mawazo yake na asili yake na tabia zake juu ya maisha yetu na juu ya ufalme. Shetani ameelezewa kwenye Biblia tabia yake, vile alivyo. Biblia inasema huyo shetani ni kama simba ungurumaye. Unaanza kupata picha. Anasema akitafuta mtu ameze. Unaanza kupata picha kwamba shetani ni nani. Biblia inaeleza, anasema kazi ya shetani ni nini? Kuharibu, kuangamiza, kuua. Kazi yake ni kuua, kuharibu, kuangamiza. Kwa hiyo unapata picha ya shetani kwamba hata akija kwako anacheka. Kusudi lake ni kuiba, kuharibu, kuua, kuangamiza. Hata akija na kupigia makofi, unajua wazo lake. Biblia imesema hana jema, kazi yake ni kuua, kuharibu, kuangamiza. No matter atakuja kwa sura gani. Muda mwingine anakuja amejivisha vazi la kondoo. Unaweza ukadhani ni kondoo, lakini kumbe ni ule simba ungurumaye akitafuta kummeza mtu. Maana yake ni kwamba ukishaelewa tabia ya mtu utaanza kujua mawazo yake. Sasa Paulo anawaambia hapa Wakorinto ya kwamba katika hali wayo yoyote, jambo lolote utakalolifanya, fanya ukimpendeza Mungu, fanya ukimpendeza mwanadamu, chunga sana hila za shetani. Usiache kujua kusudi lake, fikra zake na mawazo yake. Haleluya. Na moja ya ufundi, unajua wengi tunamjua Mungu kupitia maandiko. Haleluya. Tumesikia vingi na tunadumu katika hivyo. Lakini kuna mambo muhimu Biblia imeeleza hapa. Unapokuwa unakabiliana na tatizo lolote, ni vyema sana. Wengi tunakimbilia kuangalia wazo la Mungu. Amen. Halafu lile wazo la Mungu unaanza kupambana nalo na kulikiri. Sitakufa bali nitaishi, tasimulia matendo makuu ya Mungu. Mimi si wa kufa, sitazikwa. Mimi ni ukweli unaeleza mawazo ya Mungu juu yetu kwamba hatutakufa. Lakini Biblia inasema msiache kuzijua pia hila za shetani, fikra zake. Pale amesema fikra zake. Haleluya. Hivi katika jambo unalolipitia, fikra za shetani ni nini? Hali unayoipitia, fikra za shetani ni nini? Mbona sijisikii leo kwenda kanisani? Kwani fikra za shetani ni nini? Juu ya wewe kutokujisikia kwenda kwenye ibada, fikra za shetani ni nini?
Hapo tunaita ukomavu wa rohoni. Ukomavu wa rohoni ni kumjua Mungu, kumjua shetani na kujijua wewe. Huo ndio ukomavu wa kiroho. Kumjua Mungu kupitia neno, kumjua shetani kupitia neno la Mungu, kujijua wewe kupitia hali halisi unaoipitia na jinsi unavyojiona. Yaani hutakiwi mchungaji aje aseme umeanguka kiroho. Inabidi ujijue ya kwamba sasa nimeanguka kiroho. Kujua kwamba umeanguka kiroho pia nayo ni kiroho. Na ujue namna ya kuamka kiroho. Lakini njia kubwa ya kuweza kutembea katika ushindi wa kiroho ili uonekane we ni mshindi katika roho, shetani pia uzijue fikra zake kwenye kila mambo yanayoendelea kwenye maisha yako. Shetani uzijue fikra zake. Moja ya changamoto tunayopitia ni kumchukulia shetani kama kitu kadogo. Shetani sio kitu kadogo. Ila utakapozijua fikra zake ndio anaanza kuwa mdogo. Ndio utaelewa kwa nini mapepo huwa hayataki siri zitoke. Ukimfuata mchawi hapa, moja ya vita atakayokumbana nayo ni kutokuzitoa siri. Akizitoa siri, vitisho vinakuwa vingi sana. Kwa nini umezitoa siri? Kuna mmoja wetu hapa alikuwa anahojiwa hapa, alikuwa akieleza yale aliyokuwa akipitia katika giza. Moja ya changamoto aliyokutana nayo ni kwa nini umetoa siri. Hivi unaweza ukaelewa connection ya hilo jambo, kwa nini anatoa siri? Hivi unaweza uka trace kwenye maandiko kwa nini wanasema umetoa siri. Maana yake ni hivi, siri kisha tolewa, umeshajua fikra za shetani. Siku moja mnakumbuka nilikuwa nahubiri pale Sinza, mapepo yakawa yanaleta vurugu sana kwenye mahubiri. Nilipokuwa nikihubiri kwa wale ambao walikuwa wanaenda Sinza kipindi hicho, tukiwa pale Juma Papas, nilikuwa nahubiri muunganiko wa ndoto na vita vya rohoni. Mapepo yalivyokuwa yanaruka, yalikuwa yanapiga kelele, kwa nini unatutolea siri zetu? Lengo lake lilikuwa ni nini? Ni kuwafundisha watu ni kwa namna gani wanapoota ndoto wajue namna ya kuzishughulikia ndoto. Nikawa nafundisha namna ya kuitafsiri ndoto yako na kuweza kuishughulikia ndoto yako. Mapepo yakawa yanakurupuka, yanapiga kelele, kwa nini unawafundisha watu waanze kuzitazama ndoto zao? Kwa kumbe mapepo yanataka uote na usitazame ndoto. Kwa lugha nyingine, upewe taarifa na usiishughulikie taarifa. Kwa hiyo ukiwafundisha watu kwamba kila taarifa inayokuja kwenye ndoto wewe unapaswa kuishughulikia, tayari unatoa siri za ufalme katika ulimwengu wa roho. Utaanza kuzijua fikra za shetani kwamba kumbe kwenye ndoto ni uharibifu. Tayari fikra ya shetani ushaijua, tayari anapoteza mamlaka na nguvu juu yako. Hasa akipoteza mamlaka na nguvu juu yako kwa jambo la kwanza, la pili, la tatu, la 10, la 20, itafikia kipindi anashindwa kukudominate, anashindwa kukutawala. Kwa sababu ukiona hali ya uzito, fikra inakuambia huu ni uzito wa shetani ili usifanye unachotaka kukifanya. Kwa hiyo ukiona uzito unaanza kukemea, unakemea uzito, huachi kuomba, unaendelea, unaendelea mpaka anakuachia na unaendelea na maombi. Hiyo fikra umeshaijua kwamba uzito ni fikra ya shetani kukufanya usifanye jambo la kimungu. Tayari umeshazijua fikra za shetani. Na huo ndio ushindi. Unataka kwenda kanisani, unashindwa. Unapiga hatua moja na umeshavaa nguo na umebeba Biblia yako, unasema wacha nirudi, unageuka. Umeshindwa kuzijua fikra za shetani juu ya hali unayoipitia.
Lazima ujue fikra za Mungu, lazima ujue fikra za shetani, na ujijue na wewe uko katika hali gani, kwamba sasa hivi nipo katika hali ya kumilikiwa na giza kwa sababu ya uzito unaoendelea ndani yangu. Nifanyaje? Wacha nipambane mpaka uzito uniachie. Unajilazimisha kufanya usichokitaka, imradi unamuona Mungu mbele ya kile kitu. Kwa unapambana kufanya usichokitaka, unajikuta ndani roho inakufanya usijisikie kuomba, unapambana kuendelea kuomba, unaomba wakati upendi kuomba, mpaka kinachokufanya usipende kuomba kinakuachia, unaendelea kuomba kwa kupenda. Ndivyo inavyotakiwa. Usiache kuzijua hila za shetani. Utazijulia wapi? Kwenye wazungu wanasema current situation, kwamba hali unayopitia wakati huo. Lazima ujue fikra za shetani juu ya hali unayopitia ni nini. Mbona kama na hasira hasira sana leo? Mbona kama kila mtu anayekuja na mbatukia? Ni nini? Unajua hizi hasira zinatoka kwa yule mwovu ili nitende dhambi. Biblia inasema iweni na hasira ila msitende dhambi. Ni hasira ya aina gani nilionayo? Kwa sababu unaweza ukawa na hasira hivi, kwa nini sisomi neno? Kwa nini sisomi neno? Nayo ni hasira. Utakapoenda kusoma neno umetenda dhambi. Iweni na hasira lakini msitende dhambi. Yesu alivyoenda kwa hasira akapindua pindua meza pale, alikuwa anatenda dhambi. Anaharibu maashera yaliyotengenezwa kwenye nyumba ya baba yake. Anang'oa meza. Kulikuwa kuna ajenda, nilifundisha hapa, zile meza alizokuwa anazipindua, hakuwa anapindua kwa hasira kwa kuwa meza zimewekwa vitunguu. Kulikuwa kuna ajenda Mafarisayo walikuwa wakizifanya kwenye nyumba ya baba. Akasema nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala, sio pango la wanyang'anyi. Anaposema pango la wanyang'anyi, anaziongelea ajenda zilizokuwa zikiendelea kwenye zile meza walizokuwa wameziweka pale. Sasa kama wamecheza kamari, wanadhulumiana nyumbani mwa baba yake, unadhania hiyo hasira kupindua meza itokee wapi? Ni hasira kutoka kwa Bwana ambayo mwisho wake haitendi dhambi. Anasema iweni na hasira ila msitende dhambi. Unaweza ndani yako ukawa na hasira, ukawa na hasira hivi, kwa nini mimi kila siku najisikia hivi? Kwa nini siendi kanisani? Hivi kwa nini? Ni hasira, haiwezi kuishia kutenda dhambi. Unapokurupuka kwenda kanisani unayatimiza yote, unatimiza kweli yote. Iweni na hasira usitende dhambi. Lakini ukiona una hasira ya kutukana, ukiona una hasira ya kupiga, unaanza kujiuliza ni nini hiki? Unaanza kuzijua hila za shetani, unaanza kujua fikra za shetani. Haleluya. Unapoanza kuzijua fikra za shetani, unaanza kukabiliana na hali inayoendelea ndani ya maisha yako. Haleluya. Hali inayoendelea ndani ya maisha yako. Usiache kuzijua fikra za shetani, usiache kujua fikra za Mungu, usiache kuijua hali inayoendelea ndani ya maisha yako. Ile hali inayoendelea ndani ya maisha yako ndio utajua hivi hapa yupo Mungu ama yupo shetani. Ni ile hali inayoendelea ndani ya maisha yako. Unajiangalia hivi, kwa nini mimi nimekuwa mzito? Yupo Mungu ama yupo shetani? Hali inayoendelea ndani ya maisha yako. Ukiweza kushughulikia hali inayoendelea ndani ya maisha yako kwa kuangalia fikra ni ya nani inayoendelea, unakuta umekaa kanisani namna hii, mara mawazo yanaenda yanarudi, unawaza hiki, unawaza kile. Kama umeweza kuzijua fikra za shetani, utaweza kushughulikia hali inayoendelea. Kabla ya ibada kuisha, utashughulikia hiyo hali na utatoka na vitu kwenye hivyo ibada. Usipoweza kuiangalia hali, unaweza ukashangaa unaenda, unawaza, unarudi. Wewe huangalii fikra za shetani juu ya hali unayoipitia. Huangalii fikra za shetani juu ya hali unayofikiria. Anasema kama nitasamehe, hata ninyi mkisamehe, basi ni kwa ajili ya mtu tuliyemsamehe na kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu gani? Anasema tusije tukashindwa, huyo shetani akatushinda kwa kutokuzijua fikra zake. Usije ukashindwa na shetani kwa kutokuzijua fikra zake.
Usije ukashindwa na shetani kwa kutokuzijua. Utazijuaje fikra za shetani? Unaanza kuziangalia wapi fikra za shetani? Kwenye hali inayoendelea ndani ya maisha yako. Ndio mahali ambapo unatakiwa uchunguze fikra za shetani. Haleluya. Haleluya. Kila unachokisoma kwenye Biblia kinaenda kukusaidia mbele ya safari, kwenye hali utakayopitia. Kuna jibu ambalo inabidi useme ndio ama hapana, lakini ndio yako inabidi iwe ndio umepatia. Unaona mwili wako unawaka tamaa, unawaka tamaa, unawaka tamaa, halafu ukiangalia ni kama unaanza kuelekea kwenye kutenda dhambi. Kama ukijua fikra za shetani, kama ukijua fikra za shetani, kimbia, rudi kwa mchungaji, muombe msaada, muombe pamoja kwamba hii kitu hii peke yangu sasa hivi nimeshazidiwa, ninahitaji mkono wa Mungu juu yangu niweze kuishinda hii. Ukiangalia unakuta fikra za shetani zinakupelekea wapi? Zinakupelekea utende dhambi, ili yale maombi uliyoambiwa ufanikiwe mwezi huu, yale mafanikio kwa kuwa yako njiani yasikufikie. Ili yasikufikie, naibua dhambi. Wakati majibu yanakaribia kufika, dhambi inaibuliwa. Yaani majibu yanakuja namna hii, alafu automatically yanaenda hivi. Ukishatenda dhambi unaanza kujiuliza, hivi kwani hivi ni hichi nimetenda dhambi baada ya dakika mbili nimetenda dhambi, kwani hapa sasa nimefaidika nini? Yani sio nimefaidika nini? Hapana, unachokiangalia ni kidogo sana kuliko kikubwa ulichokipoteza kutokana na hiyo dhambi. Kuna mtu mmoja anaelewa? Umeshaona wale watu ambao wanaota ndoto usiku wakishiriki tendo na mtu asiyemjua usiku anaota. Angalia, angalia kwa wale watu wanaochunguza mambo ya kiroho, ile inakuwaga sio ndoto ya kawaida, inakuwa ni demonic agenda, ni agenda ya kipepo. Na ndio maana kama mtu ameenda kuomba interview, ameenda kufanya interview, akishafanya interview, kipindi anasubiria ile majibu, anaota ile ndoto. Akiota ile ndoto, maana yake nini? Tayari shetani ameshaharibu kila kitu. Kama kulikuwa kuna fedha inataka kukujilia, kulikuwa kuna kitu kinataka kukujilia, unaiota ile ndoto. Ile ndoto ni muunganiko. Ikifanikiwa tayari umeshajiungamanisha. Maanake Biblia inasema hivi, yeye atakayejiungamanisha na kahaba yu mwili mmoja naye, na roho pia vinakuwa vimeungamana. Kwa hiyo shetani hawezi akaja akajishikilia kwako kama hakupata kiunganishi. Na moja ya kiunganishi ni kuja kushiriki na wewe, aidha katika hali ya mwili wa kawaida ama katika roho. Kwa ukiona kipindi mafanikio yanakabiliwa, yanakaribia, alafu unafuatwa fuatwa sana, usije ukadhani wewe ni mzuri sana. Kinachotafutwa ni ulicho nacho, kinachotarajia kuja. Kwa unashangaa anakuja huyu, anakuja huyu, anakuja huyu, anakuja, unasema yani safari hii labda ndio nakaribia kuolewa. Sio kwamba nakaribia kuolewa. Angalia hata wote wanaokufuata wale wametumwa na adui kuja kukuangusha. Kinachotafutwa ni yale mafanikio yasije kwako, na ndio maana wakisha kuangusha hawarudi nyuma tena. Hamna cha ndoa wala cha nini. Unaanza kuuliza hivi hili tukio limekuaje? Kuna muujiza tayari ushapindishwa, umeondoka. Msiache kuzijua hila za shetani. Nyakati kama hizo unapoona mbona kuna mambo yanakuja, unaona kama kuna mihemko inayokuja, pambana kujizuia, omba, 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 utashangaa muujiza umeingia. Utauliza, kumbe hiki ndicho kilichokuwa kinapigwa kisiweze kuingia kwenye maisha yangu. Haya mambo yote haya mpaka utakapoanza kujifunza, kuanza kuzijua hila, fikra za shetani, wewe ni mshindi. Ukianza kuzijua fikra za shetani, wewe ni mshindi. Nasema fikra za shetani unazijulia wapi? Kwenye hali inayoendelea ndani ya maisha yako. Hata wale wanandoa huwa wanaelewa na wengine huwa hawaelewi. Unakuta kuna nyakati fulani hivi mna amani kweli kweli, mna amani kweli kweli. Mnapoona mna amani, mnafurahi, mnacheka, iangalie ile amani, iangalie ile amani. Muujiza uko mbali unakuja. Muujiza ukikaribia, Unaanza kuona vita inavyokuja, maelewano hamna. Mwingine akiongea A, mwingine anatafsiri B. Mwingine akiongea C, mwingine anatafsiri D. Tayari mnaanza mikwaruzano. Kipindi mnafanya mikwaruzano vile, mmoja akigundua na kuzijua hila za shetani, akajua kwamba kuna kitu kinataka kuingia kwenye maisha yetu, ila shetani anataka kuleta faraka. Mmoja tu kwanza agundue ili apate kumsaidia na mwenzie. Na ndio maana mara nyingi sana fikra za shetani, hata kipindi mnagombana, mtu kimwambia huyu ni shetani, anakuambia hapana, sio shetani, hizi ni akili zako. Shetani anajaribu kuficha, yaani usimuone, unamtaja jina, tena anaambia huyu ndio wewe naye kujua. Na shetani anaongeza pale, anamuongezea, anamwambia ndio, hata babake yuko hivyo hivyo. Na wewe unamwambia hii, yani wewe ni baba yako mtupu. Yaani ili shetani anakupeleka uanze kumwangalia baba yake kuliko kumuona yeye shetani kwamba ndio anayechochea ule ugomvi ili muujiza ufanye nini? Upite. Na yeye anakuja na kuambia hapana, wewe ni wanawake mna kelele. Inaanza hivyo, inaanza hivyo, mnaanza kusuguana, mnaanza kusuguana. Baadaye mnakuja kugundua, kumbe ni muujiza uliokuwa unataka kuingia. Na ndio nilikuwa naombea juzi hapa wanandoa fulani hivi, wekea mikono mapepo yakakurupuka. Yakasema hii yote hii tuliokuwa tunapambana ni sisi ndio tulikuwa tunapiganisha hizi ngumi, tulikuwa tunapiganisha kwa sababu huyu tusipompiganisha hivi huyu atafanikiwa sana. Kwa muda wote ni vita. Azam tukimwacha huyu atafanikiwa sana. Mume wake ndio, kumbe yani Mungu anisamee. Yani kumbe nilivyokuwa namwangalia sivyo. Umegundua leo. Aha, usiache basi kuzijua hila za shetani. Kwa sababu shetani kazi yake ni kudanganya kila siku, anakupa triki mpya, ana triki mpya kila siku. Mtu huyo huyo nilishawahi muombea, mapepo yakaongea hivyo hivyo. Baada ya miezi mitatu huwa nne, unamwambia tena bwana, haya ni mapepo. Anambia hapana baba, mapepo labda ya kipindi kile, huyu ni yeye. Huyu ni yeye. Yale ya kipindi kile kweli na kile ni mapepo. Huyu ni yeye. Huyu ni yeye. Huyu ni yeye baba. Nikamwambia sikiliza, kaa pembeni kwanza. Kaa pembeni. Weka mikono, mapepo yakalipuka. Pap, akasema, "Hey, ni mapepo." Nikamwambia, "Ha, ulifunikwa ili usizijue hila za shetani." Watu wengi ninapofundisha kwamba kuzijua hila za shetani, wanaona kama ni kitu kadogo tu kuzijua namna hii. Kuna mstari mwembamba sana kati ya shetani na maisha ya kawaida. Naomba nirudie. Kuna mstari mwembamba sana kati ya hila za shetani na maisha ya kawaida. Na ndio maana unakuta muda mwingine mtu anapigwa na shetani lakini anapambana kwa maisha ya kawaida. Kuna mstari mwembamba sana kati ya kujua ni akili zako ama ni hila za shetani. Kuna mstari mwembamba sana. Usipokuwa makini unaweza ukajua ni akili zako, kumbe ni shetani. Na ndio maana mtu ukimwambia samehe, anambia baba, we humjui tu yule. Sio kwamba humjui tu, ni hila za shetani. Kuna kifungo kiko hapo. Samehe. Samehe, anza upya. Tusiache kuzijua fikra za shetani. Kuna nyakati ukiwa kwenye maombi, ukiwa kwenye maombi kweli kweli, fikra za shetani zikiondoka, hata kinywa chako hakijisikii kuongea baadhi ya vitu. Ukianza kushuka kiroho, unaona tena kinywa chako kinaanza kujiongelesha tu, kinaongea vyovyote kinavyotaka kuongea. Ukikaa tena chini unaendelea kuongea, baadaye unakuwa wa kawaida. Usiache kuzijua fikra za shetani. Usiache kuzijua fikra za shetani. Tutazijuaje fikra za shetani na kuzichunguza? Hatuzichunguzii fikra za shetani kwenye Biblia, tunazichunguzia kwenye maisha yetu ya kila siku, maisha ya kawaida. Ukiishia tu kusoma Biblia ukamwangalia shetani kama simba ungurumaye kwenye Biblia, Umefeli. Lazima umuone simba ungurumaye kwenye maisha yako. Kuna mtu mmoja anaelewa? Yaani unaona kabisa, yani huu kwa mihemko hii nilionayo, huyu ni shetani, ni simba ungurumaye anatafuta kufanya nini? Kunimeza. Wewe unaanza kumuona mke wa mtu, unaanza kumtazama mke wa mtu bila hofu yoyote. Ni nani huyu? Ni simba ungurumaye akitafuta kufanya nini? Kukumeza. Lazima uelewe tofauti ya dhambi na laana. Sawa? Tofauti ya dhambi na laana. Lazima ujue hivyo vitu. Mara nyingi sana shetani huwa anakusukuma kwenye laana. Yaani anakuvukisha kwenye dhambi, anakusukuma kwenye laana. Sababu dhambi na laana ni vitu viwili tofauti. Okay. Ni kama vile ilivyo tofauti kati ya vijana wawili wanaofanya zinaa, vijana wawili ambao hawajaolewa na kuoa wanaofanya zinaa ni tofauti sana. Angalia lugha yake. Angalia lugha yake. Ni tofauti sana na mtu anayeenda kumfuata mke wa mtu. Sawa sawa. Tuangalie kibiblia. Vijana wawili wanapofanya tendo la zinaa, wanafanya nini pale? Wanafanya dhambi, si ndivyo? Ni dhambi ya kawaida. Sawa sawa? Ni dhambi ambayo sijasema ni kitu kizuri, lakini nasema ni nini? Ni dhambi. Unapoenda kumwangalia kwa zinaa mke wa mtu, Abimeleki aliambiwaje? U mfu wewe. U mfu wewe, kwa sababu umemchukua mke wa mtu. U mfu. Maana yake nini? Kwenda kumchukua mke wa mtu ni zaidi ya hawa watoto wanaochukuana wao kwa wao. Unapoenda kwa mke wa mtu, unaenda kubeba ufu, unaenda kubeba mauti, ufu. Ile nyingine dhambi inaenda ina develop, inaenda mpaka inazalisha ufu. Hasa kwa maana dhambi inachukua mimba, ndio inakuja inaleta nini? Mauti. Lakini unapoenda kwa mke wa mtu haibebi mimba ile. Unapotoka pale tayari una ufu ndani. Si kama kuna mtu anaelewa. Kwa shetani akitaka kuua biashara zako, atakusukumia uende kwa mke wa mtu. Ukirudi biashara imekufa. Si kama naongea lugha nyepesi ama nzito. Inaeleweka? Ukiwa na project likubwa, sukumia kwa mke wa mtu. Ukidaka mke wa mtu ukirudi, ukiubeba ule ufu, usidhanie ni kufa kimwili tu. Unakufa kiroho, vinakufa na vilivyo ndani katika ulimwengu wa roho, na plani za kiroho zinakufa, na miujiza ya kiroho inakufa. Unarudi ukiwa mfu. Sasa usipozijua hila za shetani, ni ngumu sana kutofautisha hivi vitu. Ni kama vile shetani anavyokusukuma, anaweza akakusukumia kwenye dhambi, anaweza akakusukumia kwenye laana. Tofauti ya kusukumia kwenye dhambi na kusukumia kwenye laana nini? Ukisukumiwa kwenye dhambi, unayo nafasi ya kusogelea kiti cha rehema, ukaomba toba. Lakini ukisukumiwa kwenye laana, umekataliwa. Laana ni hali ya kukataliwa mbele za Bwana.
Yaani hata kiti cha rehema hakikutazami. Lakini ukitenda dhambi, ijapokuwa ni mbaya, lakini kiti cha rehema kinakusubiria. Na ndio maana dhambi inaombewa toba, laana inaondolewa kwa matengenezo. Maana yake nini? Laana inaondolewa kwa shida kuliko dhambi ya kawaida. Sasa sijui kama naongea vitu vizito ama vipi. Mnanielewa lakini wapendwa? Tunaelewana vizuri. Kwa lazima ujue kabisa kwamba hichi kitu nisiende nikalaaniwa. Hichi kitu nisiende nikatenda dhambi. Usidhani vitu viwili ni kitu kimoja. Ni vitu viwili tofauti. Kwa shetani anapokuja mbele zako, uwe unajua fikra zake anataka kupeleka wapi. Kupitia watu kutokuzijua hila za shetani, vitu ambavyo vinaogopeka watu hawaogopi. Sawa? Vitu ambavyo vinaogopeka watu wafanye nini? Hawaogopi. Kwa sababu hawajazijua hila za shetani. Lakini kitu kingine, kwa nini tusiache kuzijua hila za shetani? Biblia inasema shetani anafanya kazi kwa chain. Yaani anaweza akaibua tukio leo, lakini hataki kulileta ile tukio leo. Anakuletea tukio jingine baadaye usilolijua. Anaweza akakuonyeshea kitu leo, kile kitu hamaanishi kile kitu kama kilivyo. Kuna bomu kubwa ameliandaa. Ukitaka kujua jinsi shetani anavyofanya, anakuonyesha kitu kama ni kidogo, kumbe bomu kubwa. Kaangalie Eden. Wakina Adam walivyokuwa wanakula tunda, walikuwa wanakula kama kitu cha kawaida. Mara walipomaliza kula, mauti kaingia. Hivi nadhani shetani angesema kuleni ili mtaingia mauti, wangekula? Anakutegesha leo. Mpaka leo tunapambana na mauti. Mpaka leo tunavyoongea tunapambana na mauti. Lakini kwa ni tukio la siku hii moja. Mara nyingi matukio ya siku moja watu tunayadharau, lakini ndio yanaleta mabomu makubwa sana mpaka leo tunahangaika. Angalia mtu aliyeaibika. Hujawahi fumaniwa. Sawa sawa. Lakini hamnaga mtu anajuta kama aliyefumaniwa. Umenipata? Hakuna mtu mwenye majuto kama aliye. Yaani ile ehe, mume wa mtu ameshaingia. Ehe, nani aliyekuambia? Yaani huwa anajuta, anajiita mjinga, anajiita majina yote, lakini ndio ushafumaniwa. Na picha za kupiga na umekaa pale unajilaumu, unasema hivi, kwa nini badala ya kukatiza hapa, kwa nini singepitiliza? Ndio hujapitiliza. Umenielewa? Lakini shetani unadhani alikuwa hajui kwamba unaenda kufumaniwa? Anakudanganya, halafu anaenda kumtaarifu mwenye mke wake. Anamwambia nenda, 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 nenda. Mume wake mjinga tu, nenda. Ndio anavyosema. Yeye ndio baba wa uongo. Anakushawishi. Usipoacha kuzijua hila zake, unaenda tu, unadhani ya kwamba anakupigia makofi. Shetani muda wote akija kwako anakupigia makofi kwa. Kama unapenda sifa, unapigwa na shetani mpaka unaingia shimoni kwa kwa kwa, mpaka unaingia mpaka anakufukia, anakupigia makofi mpaka anaondoka. Anakudanganya kabisa. Kawaulize waliofumaniwa. Kama hujawahi kukutana na hiyo kesi, kawaulize waliofumaniwa. Kawaulize. Na ndio maana mtu aliyefumaniwa hata akiwa bouncer vipi, huwa anapigwa na mwenye mume wake. Nguvu huwa zinaisha. Kawaulize, watakwambia. Anakaa namna hii. Yaani anasahau kwamba ana msuli, yaani anasahau. Anapigwa, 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 anakuja kukumbuka hivi, kwa nini singemrushia ngumi? Ah, imeshatoka. Lakini anayekupa hukumu, unajua kwa nini wanapigwaga wale, hata anashindwa kujitetea, anaishia tu kuomba msamaha. Kwa sababu gani? Kipindi hicho aliyekuwa anamdanganya huwa anaondoka. Kwa ndani kuna kitu kama huwa kinarudi, afu anakuwa wazungu wanasema mixed feelings. Yani anakuwa anaona kama anajutia, baadaye anaona kama vile alikuwa mjinga, baadaye anajiuliza kwa nini. Yani vyote vinakuwa viko vinajichanganya mle ndani. Ndio maana anasahau hata kurusha ngumi.
Anajikuta tu anapigwa, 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 amekuwa mpole. Ni kitu ambacho aliyekudanganya kaondoka. Unajua mtu akikudanganya afa akaondoka, unakuwa kama akili inazunguka. Na ndio maana unakuta akina Adam baada ya kudanganywa, shetani alibaki akaondoka. Yaani kipindi wanatembea wanasema tuko uchi, tuko uchi, wanakimbia, wanajificha, yeye wala alishamaliza kazi yake na hamjamsikia tena hata akirudi kumwambia I say Adam pole. Mlisha shetani amerudi. Hata kumwambia Eva, vipi bwana unajisikiaje? Hata mbembeleze basi I say ulikuwa uchi lakini sasa hivi ulivyovaa nguo umependeza. Alirudi. Hanaga story na wewe akikudanganya. Hanaga story na wewe akifanya nini? Akikudanganya. Kazi yako ni moja tu. Usiache kuzijua hila za shetani, usiache kuzijua fikra zake, kwamba katika tukio hili fikra za shetani ni nini? Mpango wa shetani ni nini? Mbona siku hizi mimi sisomi neno? Hivi mbona mimi siku hizi siombi? Sio yule wa zamani. Mpango wa shetani ni nini? Unajua shetani ni kama vile wachoma nyama, ni kama wachoma nyama, sawa? Ni kama wachoma nyama. Unajua nyama inavyopakwa viungo huwa haijui kama inaelekea motoni. Umenipata? Halafu inavyoachwa viungo viingie, yenyewe nadhani imesahaulika. Yaani huwa haina picha kwamba ikitoka pale inaenda motoni, huwa haijui. Na ndio kama sisi, unavyoacha kusoma neno, unavyoacha kuomba, unaona kama vile ni akili zako. Yaani kuna kila mmoja anawaza anavyosikia, lakini kumbe pale umeshawekewa tu vitunguu swaumu, umewekwa viungo viingie. Wewe huji kwenye ibada, huombi, hushughuliki. Lakini kumbe wazungu wanasema wanakumarinate, yani wanakuwekea viungo vizuri, yani hata yule mchomaji akiangalia sema ni nyama ya leo itakuwa tamu sana. Kwa sababu gani? Tumeiacha muda mrefu, viungo vimeingia hadi ndani. Sasa wewe shetani akikumarinate, akikuacha muda mrefu, wewe unajiona kama mjanja magengeni kule. Utakapofika sasa hatua ya kuingizwa motoni, sasa kuchomwa, ndio unaanza kutusumbua. Mchungaji, mchungaji, naona kama pua moja imeziba alafu nyingine sio hapa kimetolea hapa. Nasema umeshaingizwa motoni. Wakati unapakwa chumvi ulikuwa unatudharau. Kwa mtu mmoja anaelewa. Sijakuhubiria kukutisha, ila nasema usiache kuzijua hila za nini. Nimesema hivi, hila za shetani unaangalia, unaziangalizia wapi? Hali ya kawaida unayoipitia kila leo. Mbona nimeamka niko hivi? Mbona mimi siku hizi niko hivi? Hivi kwa nini zamani nilikuwa hivi, leo niko hivi? Katika maswali yale, kama unajiuliza maswali na mtu akujiuliza vizuri, utaanza kuzijua hila za shetani. Unajua kwa nini watu wengi hawafanikiwi? Unajua kwa nini watu wengi hawafanikiwi? Hawajiulizi haraka. Unajua kwa nini watu wengi wanafilisika? Hawajiulizi haraka. Wana wa Israeli wametoka nchi ya utumwa, wametembea jangwani, wamepelekwa mpaka kwenye nchi ya ahadi. Kufika pale wameambiwa taratibu za kuishi kwenye ile nchi, halafu bado wanaendelea kuishi tofauti, hawajishtukii na kurudi kwenye mstari. Kurudishwa katika nchi ya utumwa wa Babeli tayari ni kufilisika. Na ndio maana Biblia inasema kwa habari ya upendo wa kwanza, angalia upendo wa kwanza uliokuwa nao mwanzo. Ule upendo ule ni deni. Kuna watu mlikuwa mnaomba masaa mawili hapa, mnaomba hapa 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 hapa. Kuna watu walikuwa waombaji kweli kweli. Sasa kama ulikuwa unaomba masaa mawili na hauombi masaa mawili, upo tu na haujiulizi. Leo usipojiuliza, ukumbuke tu kwamba Kuna viungo umepakwa viungo ili viungo viingie wapi? Ndani. Amka haraka, anza kuzichungulia hela za shetani ili ujue hivi kwa nini hapa, mbona hivi, kwa nini niko hivi? Shetani hunipaki chumvi wewe kweli wewe? Lazima ujiulize, jamani, sijatiwa ndimu mimi eh? Jichunguze upendo wa kwanza. Kuna watu walikuwa wanaomba hapa, kuna watu walikuwa wanafunga, lakini tupo kwenye mfungo ujue sasa hivi wa siku 7. Unajua kuna watu hapa hawajafunga. Hivi unajua hapa kuna watu hawajafunga. Na nilitangaza hivi, unajua kuna watu hawajafunga hapa, na viporo tumboni kwako vinakushuhudia. Vinakushuhudia kabisa. Na kuna wengine wanajisahau kabisa, kuta unatuonyesha kwamba masaa machache umetoka kufanya nini? Wenzako tuliokauka midomo tunaona wajinga. Wewe mjanja. Mimi sifungi wewe, nifunge mimi? Mimi sifungi. Haya, usipofunga na wenzio utakuja kufunga peke yako. Ndio kanuni. Siku tutakusubiria utakuwa baba niko tatu kavu. Tutakwambia hata hazitoshi tatu kavu, piga saba kavu. Kwa dharau ulizokuwa unatupa wakati wenzako tunafunga, wewe piga saba kavu. Ila saa hizi ni mjanja. Leo ni Jumanne wala na hauhukumiwi. Kuna watu nakwambia hapa hawajafunga, hapa hapa hapa. Hapa kuna watu wanaangalia hapa hamjafunga hapa na uhakika. Kuna watu hawajafunga hapa. Hapa. Na mchungaji amesimama pale anasema hii ni wiki ya mfungo na watu hawajafunga. Na kwa taarifa yako, tonge la kwanza ulivyopigwa kengele ililia nkanka. Leo ni mfungo, na ukaendelea kupiga tonge jingine. Hey. Hadi unanawa mikono hivi unajua kabisa mimi nanawa, wenzangu wafanya nini? Hapa. Hekima tu zinatofautiana. Kuna wengine hekima zimefyatuka, wanakula hadi magengeni pale. Weka chapati mbili, mbili haitoshi, weka ongeza na tatu, ongeza na chai hapa, weka na chai na maharage. Haya, we hayo maharage unaokula wewe hayo. Endelea kula maharage, chai na chapati na kila kitu, sawa? Sawa. Hapa kuna watu wanakula. Na wale hekima zimewashikashika, akipita pale magengeni kama Mafarisayo. Aida amefunga, akifika kula anafungua chapati, anaendelea kula kwenye mapoli. Vyovyote vile. Maana Mafarisayo nao ndio walikuwa na staili zao hizo. Unakuta amevaa gunia namna hii, amejitegesha kwenye gunia namna hii. Ameshakula viporo vyake, lakini basi tu kuonyesha watu kwamba yeye anafunga. Ndio maana akasema kwenye Mathayo 6, akasema nyinyi Mafarisayo nyinyi mnapofunga msijionyeshe, kwa sababu hamfungi lakini mnajionyesha. Lakini kuna watu hapa hawafungi hapa. Na ndio maana naongea sasa hivi sura zimechangamka. Yaani kuna sura zimechangamka, unajua hii ni sura imeamka na chai asubuhi, mchana imekula na jioni. Yaani kuna sura fulani imekunjuka, mpaka unasema huu mkunjuko huu ushapata maji. Umepata kabisa. Lakini hajiulizi, anasema usiache kuzijua hila za nini? Usichukulie mambo kawaida. Wakati wenzako wanafunga wanaliitia jina la Bwana, wewe unakula. Umeelewa? Wakati wenzako wanaliitia jina la Bwana, wewe unafanya nini? Unachukulia vitu kawaida sana. Usipofunga na wenzio, utakuja kufunga peke yako. Njoo kwenye ibada, umekula kona hii, umetokeza hapa, umetokeza hapa, sawa. Unatengenezwa, umewekewa ndimu, umewekewa na vyote na vimewekwa, viungo vinaingia. Kama hautasimama na kupiga makofi na wenzako kwenye ibada, ipo siku isiyo na jina. Saa 7 usiku utakuwa unapiga makofi, Bwana wa mabwana, peke yako hapa. Utakuja hapa.
Utakuja hapa. Hata tamani kama Pastor Myamba wepo pale aanze kufungua Biblia, halafu yeye ndio kwanza akamwambia leo sio siku ya ibada. Leo sio siku. Haya mambo ninayafananisha na zile siku za mwisho. Mnajua baada ya unyakuo nini kinatokea? Baada ya unyakuo, kipindi cha dhiki kuu, kutakuwa kuna injili inahubiriwa na wale wa Israeli waliosalia. Watakuwa wanahubiri injili. Ile injili itakuwa inahubiriwa kwa shida, kwa sababu kipindi cha kanisa ndio kipindi cha Roho Mtakatifu kitakuwa kimeisha. Hivyo unadhani mimi na sasa nafundisha namna hii? Unaelewa ninachokifundisha? Nikikwambia unielezee, unaelewa. Sio kwamba una akili, kwa sababu ya msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tuko kipindi cha Roho Mtakatifu, anatusaidia, anatufundisha, anatukumbusha. Roho Bwana asingekuwepo hapa, mimi nakwambia sasa hivi ningekuwa nauliza nimeongea nini? Watu wanasema hivi ameongea nini? Watu hawaelewi. Kwa sababu gani? Roho Bwana akiondoka, hata uponyaji unaondoka. Kwa sababu anayeachilia uponyaji ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kipindi hicho kitaondoka, hakitakuwepo, hakitadumu milele. Hichi kipindi, kuna kipindi kitaanuliwa, hichi kipindi kitaondoka. Ile kipindi cha dhiki kuu, ile injili yake itakuwa ni ngumu sana. Watu watakuwa na kiu, watakuwa na kiu, lakini watakuwa hawapati. Leo hii watu wanahubiri hadi mabarabarani, watu wanahubiri kwenye mastendi, kwenye madaladala humo watu wanahubiri, watu wanadharauliwa tu. Kipindi cha dhiki kuu utamtamani na kumkumbuka yule aliyekuwa anasimama pale stendi kukuhubiria, na unampita tu aweke hata sadaka pale. Na ndio maana ukikuta mtu anahubiri pale kwenye stendi, unaona anahubiri, ukimsikiliza kidogo, ukiona ndani yako unaguswa, usiondoke nyatu nyatu, chukua na sadaka, mtie moyo, wewe ondoka. Yaani hakikisha una appreciate, unakubali, unathamini kazi inayoendelea kimungu, alafu endelea zako. Lakini hawa watu ambao wanasimama na kuhubiri huko kwenye mastendi wamepoteza muda wao, wanamtumikia Bwana kwa ajili yao. Wewe unapita kana kwamba ni wajinga ambao hawana maana. Na kuhakikishia kipindi cha dhiki kuu, kama hautanyakuliwa, utaona jinsi ambavyo injili ngumu. Injili itakuwa ngumu. Ukitaka kusema Yesu unasema Yechu. Ukitaka kusema, yani hamna kitu kinaenda. Ni kipindi kigumu. Na ndio maana ukiona tuna ratiba za pamoja, zishikilie ratiba za pamoja. Usiache kuzijua hila za shetani anayekudanganya kwamba usitembee kwenye ratiba ya pamoja. Usipotembea kwenye ratiba ya pamoja ya mfungo, utakuja kufunga peke yako. Usipotembea ratiba ya pamoja ya kuomba, utakuja kuomba peke yako. Hapa kanisani kuna watu usipotembea utakuja kupiga makofi peke yako namna hiyo, kina Debora hawapo. Ndio utajua kwamba kumbe nyimbo peke yako haziimbiki. Kuna nyimbo nyingine lazima muimbishaji aimbe, wewe ujibu. Utabaki tu kukomaa uimbishe mwenyewe. Inanena mema, inanena mema, inanena, inanena mema. Utatoka hapo umevimba mishipa yote ya kichwa imetoka. Kwa kuna nyakati lazima uelewe, usijue hila za shetani. Unapodanganywa, shtuka kwamba ninadanganywa, ninatengenezwa hapa. Kwa nini siku hizi sijisikii kwenda kwenye ibada? Ninatengenezwa. Shetani ananitengeneza, amenipaka viungo ili viungo viingie ndani, anichome, anile. Pambana, sema sikubali. Utakapopambana kwamba sikubali, hautashikika. Hautashikika. Mimi zamani nilikuwa na winda. Mapito yangu ni mengi, nimewinda mimi. Nimewinda. Kuna kitu kinaitwa ulimbo. Ulimbo. Wangapi mnajua ulimbo? Mnajua? Ulimbo, kipindi cha mavuno, yale mabua yamechomeza namna hii. Unakutaga watu wengine wanafikaga wanavuna, wanakwanyua tu, wanakwanyua, wanakwanyua mahindi, wanaondoka na mahindi, hawavunji yale mabua. Sisi wote tunashukuru sana. Tunaenda kwenye lile bua lile, tunazungushia ulimbo, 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 ulimbo. Halafu wale ndege wakitoka wanaenda wanatua, tupu, wakitaka kuondoka amenaswa na nini? Wewe ukifika ni kuwatoa wale. Kuna mwingine ananaswa na ulimbo, ukimshika ukimtoa anakuponyoka. Imetoka. Imefanya nini?
Sikiliza nikwambie, kuna nyakati unaweza ukanaswa na ulimbo katika ulimwengu wa roho, lakini ukinisikia haya nayoongea utaponyoka. Na wale ambao hawaponyoki, nyinyi ambao mmesema mnaujua ulimbo, lazima mlishawahi kuutumia. Mnajuaga wale ambao hawaponyoki vile mnaenda kuwakaanga vizuri kabisa. Yaani dakika moja ulikuwa kindege kinauka, dakika moja kimeshakamatwa, kiko tayari kwenye mkoba. Na kiko kinaulia. Ni rahisi tu. Enzi hizo unabeba ule mkoba namna hiyo uko hapa, ukikamata tap unakinyonga tu, kuchu, kimeingizwa kwenye mkoba. Kwisha habari. Yaani ghafla ushakuwa mboga. Yaani dakika mbili tu. Ndio shetani anavyofanya. Shetani, niwaambieni siri moja. Shetani huwa anamuua mtu kwa mchakato. Listen. Shetani anamuua mtu kwa mchakato. Kwa Kiingereza anasema hivi, anamuua mtu kwa process. Sawa sawa. Unajua, kwa ajili ya wema wa Mungu kuwa mkubwa kwa watu wake, mtu hauliwi kirahisi. Yaani shetani ili akuue ni lazima atumie process, atumie mchakato wa kukutoa kwanza kwenye zoni ambayo ina usalama, halafu anakupeleka mahali pa kukuulia. Narudia, kwa ajili ya upendo mwingi alionao Mungu kwetu, hatufi kirahisi. Shetani usidhani ya kwamba anaweza kaja hapa akawaua wote tukafa tu pu. Hapana. Hapana. Shetani pia ana upinzani mkubwa sana wa kutuua kutokana na upendo wa Mungu. Kuna nyakati anaenda kwa mtu anataka kumuua, hata kama huyo mtu hajasimama vizuri, unakuta tu neema imemshikilia, anabidi arudi nyuma. Inabidi aanze kumtoa yule mtu kwenye neema. Sio kama unaelewa. Inabidi aanze kumtoa kwenye nini? Kwenye neema. Anaanza kumfanya awe kitu kituko kwenye ufalme, awe kitu cha ajabu kwenye ufalme wa Mungu, ili neema ifanye nini? Iondoke. Sawa sawa. Sasa kwa kuwa neema ni kitu ambacho mtu hajakipata kwa nguvu, kimeletwa tu, muda wote kinaweza kafanya nini? Kikaondoka. Kwa hiyo unaweza kukuta hujaja kanisani, huombi, haufanyi chochote. Usidhanie shetani pia anakuja na kuua tu siku ya kwanza. Anaweza akaja anataka kuua, lakini anakutana nini? Na neema. Anabidi arudi nyuma. Vipingamizi ni vingi. Tunaposimama hapa tunaombea wenzetu, Mungu aliye hai, tunazidai roho za watu wetu, wana HVC ambao hawaji kwenye ibada, tunawadai katika ulimwengu wa roho, tunaita roho zao zije kwa jina la Yesu, zije. Haya maneno tunayoongea yanawafuata wana HVC. Sasa unakuta shetani anataka kuja kumuua leo, anakutana na wana HVC wenzake wamefanya nini? Wameomba, amepata upinzani. Kwa hiyo shetani sio kwamba anakujaga anamuua mtu kirahisi, anatumia process, anatumia mchakato. Sasa wewe ukiujua mchakato, ndio hiyo na andiko linasema usiache kuzijua fikra za nani? Za shetani, kwamba hapa kuna mchakato ananitengenezea kutaka kuniua. Wewe unaupishana nao namna hii, unapishana nao namna hii, unapishana nao namna hii, unakuwa mshindi. Lakini sasa wewe upambani, hujisikii kuomba na hauombi na hausemi kwa mtu yote, haujisikii kusoma neno na hausomi neno na haushtaki kwa mtu yote. Yaani huoni kama ule ni mchakato. Na bora hata usisikie kusoma usisome, bora uishie hapo. Kuna wengine hawasomi, hawaombi na wanaingia unafiki. Unajua unafiki ni nini? Oh, hallelujah. Leo nilipokuwa nikiomba na hajaomba, niliona kuna kitu kama sikielewi, labda tumuulize Mungu. Niliona kama unaenda umevaa mavazi mazuri, alafu baada hapo umevaa mavazi machafu. Nikamuuliza Mungu kwenye maombi ni nini, lakini labda Bwana atanipa kuomba tena. Muongo, hajaomba. Ye mwenyewe hajaomba na mwezi mzima. Ameshaingia kwenye unafiki wa kiroho. Huo ndio unamuaga mtu, kwa sababu hata asipoomba anaogopa hata kwenda kuomba msaada kwa wenzie. Ameshajionyesha yeye ndio muombaji kuliko waombaji wote. Kwa hiyo kuna nyakati anahitaji kusaidiwa na jirani yake, anaona aibu.
Jana tu ameniambia nilikuwa naomba ninaona kwamba nimekuona mavazi, alafu leo umekabwa. Unaogopa nitamwambiaje kwamba niombee, na wakati jana tu nimetoka kumwambia kwamba niliona, kutoka kuona mpaka kukabwa. Mbona mambo yanaenda haraka sana? Sasa ule unafiki ndio unakufanya useme wacha nipambane, wacha nipambane mpaka unakufa. Lakini ukiacha kuzijua hila za shetani, usiache kuzijua hila za shetani, omba msaada mahali unapoona umezidiwa, utakuwa mshindi. Lakini ukiona hauji kanisani, hauombi na bado unakaa kimya, unahesabu yote ni sawa. Sikiliza, kuna nyakati unahitaji nguvu kubwa zaidi, super anointing. Kuna nyakati ukiwekewa mikono namna hii, yani kuna mkono ukiwekea hivi pa mara moja unafufua vyote kama handle, kama umepigwa handle yani puku puku, unaamka. Unaamka, unaanza tena kuwa mshindi. Kwa nyakati nyingine ukiona hali ni mbaya, usikae kimya, omba kupigwa handle. Kupigwa nini? Handle. Wale ambao hawajui handle, kuna Land Rover ya zamani yale, ulikuwa yani halina, unaingiza tu chuma fulani hapo linazungushwa, lishawaka. Hapa inabidi uende nalo usilizime, ukiachia clutch unarudi tena. Maana yake nini? Hakikisha ukiona mambo yako hayajakaa sawa, njoo upigwe handle, shikilia clutch, maisha yaende. Usikubali kukaa ukiwa unaandaliwa na shetani kuliwa. Usikubali kukaa kuandaliwa na shetani kufanya nini? Ukiona vitu haviendi, ujue kuna muujiza wako unakuja, kimbia. Na ndio maana tunapatikana, njoo tukuwekea mikono. Ipo neema, njoo tukupe neema kutoka kwa Bwana. Ukiwekewa mikono paa katika ulimwengu wa roho, kuna vitu vinafunguka. Biblia inasema mpingeni shetani naye atakaa mbali. Maana yake nini? Kuna michakato ukiacha shetani iende kikawaida anakuweza, lakini ukija na michakato ukapigwa mkono paa, unamrudisha tena, anaanza moja. Ila akianza moja kukutafuta, wewe ndio kwanza unaelekea Kanaani yako. Usiache kuzijua hila za shetani. Kwa lugha nyingine, usiache kuyajua maisha yako yanaenda vipi. Usikae kimya na wakati kuna mambo hayajakaa sawa. Usikubali. Haleluya. Usikubali. Unaona uchumi haujakaa sawa, usikubali kukaa kimya. Usije ukaanza kusema uchumi huu, mambo haya inabidi siku hizi kupambana. Huu mwezi kama sijafanya kazi vizuri, huu mwezi. Sikiliza, usiangalie mambo kimwili, angalia mambo kiroho. Ingawaje tunaenenda katika mwili, lakini vita vyetu hatuvipigi katika mwili. Vita vyetu viko katika roho. Tunamwangusha kwanza yule wa rohoni. Haleluya. Na ndio maana akasema hivi, Yohana akamwambia, mpenzi Gayo, nakusihi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kuna namna afya ya roho inapofanikiwa ndio inaleta afya ya mwili na mafanikio. Kuna mtu mmoja anaelewa. You need to prosper in the spiritual realm. Lazima ufanikiwe kwanza katika ulimwengu wa roho, halafu utakuja ufanikiwe katika ulimwengu wa mwili. Kwenda kufanya kazi pasipokuwa na mafanikio mkononi ni kupoteza muda. Kazi lazima iambatane na mafanikio mkononi. Na ndio maana Yakobo ameenda kwenye nyumba ya Laban. Hakwenda kwanza kufanya kazi, aliingia kwenye nyumba ya Laban akiwa amezibeba baraka mkononi. Kwa kila alichokifanya zilikuwa zinatokea mkononi. Potifa anashtuka, anasema huyu kijana niliyouziwa, huyu kijana niliyouziwa huyu kijana ana nini huyu? Huyu Myahudi ana nini huyu? Kwa nini mahali nikimpa atengeneze kitalu cha mboga, badala ya hii mboga huwa inaanza kuchanua baada ya wiki 3, yeye wiki moja inachanua. Angalia wanyama wote alioanza kuwahudumia tayari wale kuku wameshaanza kutaga. Akigeuka akaanza na yule mbuzi aliyekuwa tasa, alivyoanza kumlisha tayari ana mimba. Akagundua hapa sio mbuzi, hapa sio kuku, hapa sio kitalu, hapa ni aliyebeba baraka. Huyu jamaa amezibeba baraka. Akasema, sikiliza, nataka nyumba yangu istawi, kila kitu kitakuwa chini yako, kila kitu kasoro mke wangu, kila kitu kitakuwa chini yako. Nyumba ya Potifa ikastawi.
Na lazima ujijue ya kwamba wewe ni nani. Na ndio maana angalia jinsi Yakobo alivyokuwa akiongea na Laban, akamwambia Yakobo, Yakobo anamwambia Laban, anambia Laban, mimi sasa ni wakati wa kuondoka. Yakobo inabidi afunguke akisema, sikiliza, ninajua mimi nimebarikiwa kwa ajili yako. Akasema kabla yako mifugo yangu ilikuwa dhaifu, na baada yako mifugo yangu imestawi. Hakika nimejua ya kwamba baraka zangu zimetoka kwako, nimefanikiwa kwa ajili yako. Akasema kwa sababu umejua umefanikiwa kwa ajili yangu, tutaingia ubia. Tutaingia ubia. Tutaingia ubia. Kila mnyama mwenye malakalaka na madoa ni wa kwangu. Licha ya hivyo, hata huo ubia ulikuwa ni wa hatari kweli kweli. Kuanzia hapo kila ng'ombe anayezaa ni malakalaka, ni malakalaka, ni madoadoa, ni madoadoa. Sikia nikwambie, huwezi ukapigana na aliyebarikiwa. Huwezi ukapigana na aliyebarikiwa. Aliyebarikiwa huwezi ukamgusa. Huwezi ukamgusa aliyebarikiwa. Huwezi ukamgusa. Namba moja, ili baraka zisikatike, usiache kuzijua hila za shetani. Wewe umebarikiwa. Chochote kinachokuja kinataka kuja kuharibu, kudisturb baraka zako, please shtuka. Uwe mtu wa kushtuka, usiwe mtu wa kunungunika, usiwe mtu wa kulia. Angalia ulichokibeba. Angalia ulichokibeba. Wewe shikilia ulichokibeba. Usiseme hapa nimeonewa, nimeonewa. Sikiliza, kuna mtu ameonewa miaka 7. Yaani ameambiwa bwana, mimi ninachunga ng'ombe, utanipa mke huyu. Kweli kweli, anaitwa nani? Anaitwa Rachel. Kweli ndio anaitwa, kweli ni huyu hapa. Hata kila siku Yakobo anamtania kabisa mke wake. Bwana, unaona mke wangu anapita Mke wangu anapita huyo. Imebakia wiki 2, mke wangu anapita. Imebakia miezi 7, mke wangu anapita. Ah, imebaki siku 3 mke wangu jamani ndio namchukua. Yaani imebakia siku moja, imebakia siku moja. Leo ndio siku imefikia. Anasema hapana. Utaratibu inabidi aanze kuolewa mkubwa. Si dhuluma hizo. Si dhuluma hizo. Yaani jamaa amechunga ng'ombe miaka mingapi? 7. 7 years. Unachunga ng'ombe. Bora ungekuwa unauza duka. Unachunga ng'ombe miaka mingapi? Alafu baada ya hapo Laban anamgeuka Yakobo, Yakobo anakubali. Anaambia sikiliza, utachunga miaka mingine 7 ili umpate huyu. Swala lilikuwa sio miaka 7, ule ulikuwa ni utapeli wa kimafanikio. Jamaa alishashtuka ya kwamba huyu ndio anayenifanya mimi nibarikiwe. Akapiga mahesabu hivi na maisha, akiondoka huyu ndio ng'ombe waache kuzaa. Hapana. Wacha nimchezee kamari. Lengo ndiye aendelee kufanya nini? Na kuhakikishia kama Laban angekuwa na watatu hivi, wanawake mabinti wengine watatu, saja baada ya miaka 10 angemchezea tena. Anambia no no no. Hivi nilikwambia nani? Hapana, mimi nilikuwa najua ni huyu. Anyway, basi ongeza mitatu ili uchukue wote kwa jumla jumla. Yaani ingechezeshwa hivyo, lakini ilikuwa hakuna namna. Sikia nikwambie, usiache kuzijua hila za nani katika maisha yako, usiache kuzijua. Na ndio maana ukuta hila za shetani. Unajua shetani huwa anaharibu watu. Kuna nyakati shetani anaweza akaondoa identity, utambulisho wako akauondoa, ni hila. Yaani wewe mwenyewe kichwani tu unajiona kama wewe ni wa kawaida, unajiona takataka, unajiona umeelewa? Na ghafla angalia mawazo yako, tafakari zako. Ghafla tu unaanza kuwaza mpaka watu wakushangaa, he, jamani, vipi huyu? Anakuja tu, mimi najua nimeshaona bora niwe naenda kuchukua dagaa kule na waleta hapa afu na wafunga funga na zile sabuni. Unaanza kuona huyu akili za sabuni, akili za nini, za dagaa. Halafu ukiangalia ndani yake ana uwezo. Ni kama Gideoni. Shetani amecheza na akili yake kiasi kwamba anajiona kama kakitu kadogo. Sasa atakufanyaje ujione giant wakati umepanga kwenda kumharibu? Lazima kuone katakataka.
Na ndio maana hata hila za shetani mnavyoingiaga kwenye maombi, si mnaonaga kama hapa, yani hapa angekuwepo Pastor Myamba hapa karibu, maombi haya leo pangewaka hapa, ila mimi hamna kitu. Unaisha tu kuomba ni kirahisi, unaona kama yani hapa kama Pastor Myamba angekuwa hivi, kwa mfano hapa ningekuwepo pale anapoomba Pastor Myamba, sipangewaka. Sikiliza, wewe una uwezo wa kuwasha moto ule ule wa Pastor Myamba nyumbani kwako, lakini mpaka ujijue wewe ni nani. Ukijidharau, ukianza kujidharau, na kujidharau ni hila ya shetani. Unaanza kujiona haufai, unaanza kujiona wewe kama kapanzi. Ni hila za shetani. Unajidharau. Wangapi wakitaka kuolewa wanavyokuwa miaka 18 wanajiona warembo kweli kweli. Akifika miaka 19, 20, mrembo kweli kweli, anapita anatembea namna hii, anapita anatembea namna hii, mimi mrembo, anajua very soon nitaolewa, mimi ni mrembo. Ikifika miaka 27 anaanza kusema hivi, kweli mimi ni mrembo, mbona siolewi? Umeelewa? Anaanza kujihoji, sawa sawa, mbona mimi ni mrembo kweli? Anaanza hata kutembea, na alikuwa anatembea hivi, sasa anatembea vidole kidogo anaanza kuvikunja. Ikifika miaka 30 unakuta tayari anaanza kufanya nini? Anaanza kushuka bia, mimi hapa kama ningekuwa mrembo ningekuwa. Sasa bahati mbaya mdogo wake aolewe kabla yake. Moja kwa moja anasema umenielewa, yani mdogo wangu ameolewa, mimi ndio sijaolewa. Akifika miaka 36 kwisha, yani anaanza kutembea namna hii. Yaani hata pozi la kiurembo tena limefanya nini? Ameshajiona yeye hafai. Aliyemdanganya kwamba hafai ni nani? Shetani. Mtu mmoja alishakuja pale ofisini akaniambia hivi, baba, naomba niambie ukweli. Nimeona watu wengine watanidanganya, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mzuri mbaya. Ameamua hakiki. Yaani anahisi wengine watamdanganya. Mimi najua una hofu ya Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe niambie nini nijijue. Unajua ni bora mtu ujijue. Shida eti hajaolewa, ameamua kuja kuhakiki. Hasa hebu niambie, wewe ni mtoto wangu, umekuja kuniuliza, mimi nitakwambia wewe mbaya. Halafu kuna mbaya hapa duniani. Kwa tafsiri zenu za ubaya na uzuri, si ndio mnashangaa wale mnaodhani wabaya wameshaolewa, eh? Halafu nashangaa, hey, ukaolewa. Alafu naenda kujiangalia, jamani, yani mpaka huyu anaolewa mimi amenipita. Ni tafsiri yako mbaya ya nani mbaya nani mzuri. Yaani kwa taarifa yako, huyo jirani yako ni mrembo wa mtu fulani. Sawa sawa. Kwa hiyo ukimwona mbaya unajidanganya wewe. Mwingine akija atasema oh my God, oh my God, oh my God. Unaelewa? Unaelewa? Huyu aliyopo jirani yako ni mrembo wa mtu, ni mrembo wa mtu fulani. Siku ikilia kengele nganga utawakuta madhabahuni hapo. Kwa hiyo usije ukaanza unaona? Watenda kazi wangu wameamua piga kigelegele cha harusi kabisa. Tumalizane. Umenipata? Kwa usije ukajidharau. Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wake. Haleluya. Usije ukaudharau ujana wako na kujiona haufai. Hata kama una miaka 39 kuelekea 40 haujaolewa, wakati wa Bwana ukipiga nganga utaolewa, utapata watoto, utapata heshima, utapata furaha. Usiogope, ni wakati tu. Haleluya. Kila mtu ana wakati na majira yake. Ana wakati na majira yake. Kuna mwingine anaolewa akiwa na miaka 19, anaugulia mateso na makofi na mateso na mateso. Akifika miaka 38 mume wake anaokoka, wanaanza kuishi maisha ya furaha. Na mwingine hana mume, alafu akifika miaka 28 anaolewa, anaishi maisha ya furaha. Ni nani bora yule? Bora wa 28 ameingia moja kwa moja kwenye furaha hadi anamalizia maisha yake, si ndivyo? Mwingine 18 yuko kwenye shera na buruza namna hii, anaingia kwenye wigo wa makofi. Umenielewa? Anatandika makofi miaka 17, anakuambia niko kwenye ndoa miaka 30, Lakini katika miaka 30 ni miaka 4 tu ya ushindi. Na wewe haukuwepo kwenye ndoa, una miaka 4 ya ndoa. Bora wewe uliyeingia very late happy kuliko aliyeingia early unhappy and happy later. Umenielewa? So usiudharau ujana wako. Haleluya. Jua ya kwamba Bwana anakuwazia yaliyo mema. Bwana anakuwazia yaliyo mema. Atakupa furaha na tumaini siku ya mwisho. Utakuja kumpa yeye heshima, utukufu, enzi, adhama na heshima, vyote vitamrudia nani? Yeye. Usiogope. Haleluya. Mungu akubariki sana. Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako.